Hello, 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 hello. Sikiza. Sikiza leo I want to tell you something, eh? Na hii kitu nataka nikwambie itakusaidia kwa maisha yako. Do you know why most of people die poor? You know, they die poor, they die without not anything, yani they can't grow, you know, you can work, you can work, you can work. At the end of the year, the end of the month, the end of your life, you die poor. You know, number one, things which can make someone not to grow in life. Number one is jealousy. Jealousy. Hutaki kuona kitu ya mtu ametengeneza. Hutaki kuona mtu akinunua gari unaona wivu. Mtu akijenga nyumba yake unaona wivu. Yaani wewe uko na zako unafanya kazi na unaona kama ile pesa yako haikusaidii. Sasa wewe jealousy tu ndio uko nayo. Greedy. Greedy. Number two is greedy. Yaani unataka kila kitu. Wewe umeandikwa mahali unafanya kazi, you want to work like a boss. Yaani unataka kumuua uchuke mali zake. Yaani unataka tu ukue juu kumliko. You are greedy. Hutaki kitu ya rafiki yako. Hutaki kitu ya hata ya dada yako, hata baba yako hutaki. Hata I don't know what's wrong with you. I don't know. Number three, fear. Fear. Fear hapa ni muhimu kabisa. Fear, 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 fear. You people must be very, very careful about this fear. Fear, yani umeogopa. Umeogopa ni mimi, wacha tu nikae vile niko. Manake nikifanya hii nitauliwa. Nikinunua gari nitauliwa. Nikijengea mama yangu mimi nitauliwa. Nikikuwa na pesa mingi, nikikuwa na kazi nzuri mimi nitauliwa. Umeogopa, ni haja gani nitafute hizi mali, si nitakufa tu. That's very bullshit. Usikuwe na mtu kama hiyo, usikuwe na fikra kama hiyo. There's another thing I want to talk about here. In life, don't tell people all your problems, you know? Don't tell people all your problems because asiwe sasa umepatana na mtu siku moja. Umepatana na mtu maybe amekupea tu hata 10,000, you know. Unaimba shida zako zote. Oh, mimi jana ni sikuvaa nguo. Oh, mimi jana watoto wangu wanatoka shule. Oh, mimi jana sikukula. Oh, mimi jana tufanye nini? Omera, don't tell people all your problems because 99% of people hao ndio hawatakusikiza. Only mtu mmoja tu, 1% ndio anaweza kusikia. So don't wacha kupromoka promoka shida zako mingi. Eh? Don't tell people all your problems because 99% hawatasikia shida yako. Bado naendelea. Yes, there's another point here. Successful people always have two things in their mind. Successful people, usione mtu amekuwa success na hujui ametumia mbinu gani. So hii kitabu yangu inasema vizuri, successful people always have two things on their lips. They always have two things on their life, on their lips. Number one, silence and smile. You be silent and you smile. Yaani usikuwe mtu ambaye anataka kufanya kitu umeshatangazia kila mtu. Oh, mimi kesho nafanya hii. Oh, mimi nafanya kupanga kufanya hii next month. Oh, mimi nafanya hivi. Oh, mimi, yani just be silent and smile. You will succeed. Yani the smile, you smile to solve problem. You just smile and then you solve that problem. Then silent to avoid problems. Because the moment umeanza kutangaza mimi nitafanya hii na hii na hii na hii na hii, usitangaze. Usitangaze. Silent, be silent. Waona tu umeshafanya. Hiyo itakusaidia kusolve problem. I will avoid so many problems with people. There's another point here that I need to Oh, hiyo nitasoma kwa wale watanisikia zaidi. Kuna point zingine hapa sitaki kuzisoma manake wengine watanielewa. By the way, in life, there's no need of having everybody in your life. Because most of people in life, they will not be happy with what you are doing.
So usikubali kukuwa na kila mtu kwa maisha yako. Chagua. Kuna wale watavunja roho yako. Kuna wale they will motivate you, they will advise you with good points, with good things. They will teach you how to be rich. They will teach you how to live with people. Usikuwe na marafiki yeye anajifanya ni rafiki yako, kumbe behind the scene ni mtu mbaya zaidi. This goes to men and ladies. Eh? Sometimes just try to be alone. But not being alone, sasa wewe unafukuza kila mtu amekuja karibu na wewe. Yani, be alone to avoid problems. Yeah. Unajua ukikuwa na marafiki wengi haiwezi kusaidia na lolote. Better ukuwe na wale ukimwambia kitu anakuelewa. Take that to the nearest bank, eh? Bado naendelea. Kuna ingine hapa nilikuwa nataka kusoma, wacha tu niache. Number last, success require only four things in life. If you want to be successful in your life, you're successful, you want to be success in life. Number one, you must be hardworking. You must be hardworking. You must be what? Hardworking. Not that unafanya kazi hadi you know, wengine if I say hardworking, wengine wanasema kwa nataka tufanye kazi hadi tu sweat ndio tujue tunafanya kazi. You must be hardworking and you work smart. Usikue mwenye ako na uvivu kufanya kitu. Hata kama unapata 100 yako, but unaipata every day. You must be hardworking. Number two, you must struggle. Wengine wanadhani kupata mali ni rahisi. They don't want to struggle. Ya amekaa tu. You don't want to struggle. You must struggle. Unaona wao wakana wale wako na mali. Wengine wanasema mtu akipata mali sasa yeye ameingia Illuminati, maybe aliiba mahali. No. Even hata kama waliiba, si ali struggle ndiye akaiba. Eh? Wewe ndio jaribu kuiba, utasema uli struggle ukiiba. Ibe uibe utajua jui. Number 3, you must be patient. Wengine unampata tu hivi. Ameshataka gari, ameshataka sijui nini, nifanyie hii na hii na hii. He or he doesn't want to be patient. Patient pace. Patient pace. Patient pace. You need to know that patient pays. Patient pays. If someone tells you that I'll do this, this, and this, and you need to learn to be patient. Number last. You must have confidence of something. You must have confidence. I don't proceed from there because sitaki kuongea mingi. Niko mingi sana na nitakuwa nazitoa each and every episode, nitakuwa natoa hapa. You need to be self-confident. I don't know how much to say. Nifuate pale kwa YouTube channel Uncle Simeon. Hapo kwa TikTok pia ni follow. Usini watch hapa alafu unakosa kunifollow. Najua wengine they're very jealous, greedy, fear. Ile nimesoma ya kwanza.